Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo ulimwenguni. Karibu tena kwa wakati mwingine huu wa jioni ambapo tunaendelea na vipindi vyetu katika mchakato wa saa 11. Nipende kukukaribisha katika masaa haya mazuri ambapo tunakwenda kujifunza somo namba 38A. Somo namba 38 ni somo refu, tumeamua kuliweka katika vipande viwili, katika kipande cha somo namba 38A na 38B. Lina kichwa cha kuvutia sana kinachosema ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Hilo ndio somo namba 38A tutakalokuwa tukilichambua, tukiona sasa ubatizo ni upi ambao ni sahihi, ambao tunatakiwa kubatizwa. Je, ni kwa jina la Yesu au ni kwa jina hilo lingine la Shetani? Nikusii tu usitoke kando ya kifaa chako tunapoanza kujifunza somo hili makini sana. Ninayeongea nawe ni Mwinjilisti Kadebuye hapa na nimeambatana na Profesa Paul ambaye atakuwa mnenaji mkuu katika somo hili namba 38. Nikukaribishe tu kwa utulivu tuanze safari yetu. Na pia Dr. Paul, karibu sana katika somo namba 38 lenye kichwa kinachosema ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Karibu sana, umsalimie ndugu mtazamaji. Baada ya hapo tuanze somo letu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Vipindi vyetu vitakuwa ni vingi na hulazimishi kuviangalia au kuvisikiliza vyote. Siku ukichoka unapumzika.
Sawa sawa.
Ukija unakuta sisi tunaendelea, sisi ni moja kwa moja.
Amina.
Tumeshaliamsha dude, hakuna kuliweka chini mpaka dakika ya mwisho.
Amina.
Hata dakika ya mwisho labda sauti ya kwamba ufe au Yesu aje. Sasa mimi siweki chini mpaka Yesu anafanya nini?
Anakuja.
Anakuja.
Amina.
Inaanza kidogo kidogo, itaongezeka itaongezeka.
Amina.
Wewe chukua kile kinachokufaa, ambacho naona hakikufai, acha. Siku tena ukipata hamu na kuja unaendelea kuchota. Yaani hiki ni kisima kikubwa, utachota tani yako.
Amina. Hicho ni kisima.
Kabla ya kwanza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni. Tunahitaji kujifunza somo nyeti la ubatizo. Wengi hawajui tunabatizwa namna gani. Kuna batizo za aina nyingi, lakini wewe unatambua moja tu, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Utusaidie kujua ubatizo huo mmoja na tukaweza kubatizwa kwa huo ili tuweze kuurithi uzima wako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Kichwa cha somo kinasema ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Unaweza ukajidai kwamba umebatizwa, kumbe mimi nitakwambia umebatizwa kwa jina la Shetani. Ndio maana hushindi hata dhambi moja.
Naomba mwenyekiti wangu unisomee fungu la maandiko, na leo fungu la maandiko yako takribani matatu, yaani Yeremia 8:8, Mathayo 17:11 na Yohana 16:13.
Mm. Mm. Mm.
Unisomee taratibu, lakini kwa vituo, maana haya mafungu yana maana kubwa.
Amina. Katika Yeremia 8:8 neno la Mungu linasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Hiyo ni Yeremia 8:8. Lakini katika Mathayo 17:11 neno la Mungu linasema, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuwaja kwanza, naye atatengeneza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Mathayo 17 fungu la 11. Lakini katika Yohana 16 fungu la 13 maandiko matakatifu yanasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Yohana 16 fungu la 13.
Asante sana. Yaani kwamba mnajidai kwamba tunayo Torati, si ndio? Hii hapa Biblia na roho ya unabii, lakini kalamu ya mwandishi, kalamu ya mwanasiolojia, kalamu ya kiongozi ni mbaya sana.
Mm. Nabii. Mm.
Imebadilisha hiyo Torati ikaipindua. Wewe unadhani una ukweli, kumbe hamna kitu, umekimbia na uongo. Na usione ajabu kwamba katika kutetea uongo kuna watu wanatetea uongo wakidhani kwamba wanamtolea Mungu kafara, kumbe wako nje.
Mm.
Tangulizi. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2 anasema, msiliongeze neno ni waamurulo wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo.
Amina.
Mhubiri 30 mstari wa 5 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa.
Mm.
Kwa hiyo neno la bandia ni unajisi. Daudi naye aliandika hivi katika Zaburi 119 mstari wa 104, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Zingatia msukumo wa neno ndiyo maana. Ikiwa kama Daudi tunapenda neno la Mungu, tutakuwa kama yeye anavyochukia kila njia ya upotoshaji wa maandiko. Unaweza kuangalia hiyo katika Yeremia 15:19, Ezekiel 22:26 na 44:23. Nianze na fungu ambalo tumelitaja hapo, Yeremia 8:8.
Mm.
Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa ya uongo. Gani mnajidai kwamba tuna Biblia, tuna roho ya unabii, lakini nawaambia hivi, kalamu ya mwandishi, mwandishi ni mtu gani? Mwanatheolojia, hao tunaowaita religious elite ni wabaya, wabaya, wabaya.
Mm.
Wanakaa wanapindua wanakidhani kwamba wanaboresha maandiko, kumbe ndio wanaharibu. Sasa wewe unatoka kifua mbele, ubatizeni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kumbe ni kalamu ya mwandishi ilienda ikacheza na Mathayo 28:19, alafu leo unatembea kifua mbele kwamba yeye naenda mbinguni, kumbe unaenda motoni. Kalamu ya mwandishi anasema, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa torati ni ya kweli, lakini kalamu ya mwandishi.
Mwandishi.
Na mimi naambia kuna mafungu takribani 100, na nikipata nafasi hii sehemu tutakuja tuyaainishe yote.
Mm. Amina.
Mnanielewa? Tutakuja tuyaainishe yote.
Mm. Yote.
Nikwambie Biblia hapa King James ilitakiwa kuweka neno hili hapa, wamekosea hiki. Hii New International Version ilitakiwa, nitakuonyesha kila kitu.
Amina.
Anasema katika historia yote ya kanisa la Mungu duniani, uasi umejiingiza kimya kimya na kupata mafanikio, si kwa njia ya kujitangaza wazi, lakini kwa hila na kujipenyeza pasipo kuonekana. Ukimya umekuwa ndio silaha kuu ambayo kupitia hiyo makosa yamejituliza.
Yaani viongozi wanakaa kule Ikulu wanabadilisha na badilisha, na kwa sababu tumewapa dhamana na kuamini, hatujui kinachoendelea. Unashangaa baada ya vizazi, kizazi cha tatu na cha nne walishapindua kweli zetu zote, alafu wale wanaozaliwa wako tayari kuwaua wale wanaotetea ukweli. Anasema Wakristo karibu wote wanadhani kuwa ubatizo ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kulingana na Mathayo 28 mstari wa 19. Kwa njia hii hudhani kuwa wanadhihirisha imani yao katika kuwepo kwa Mungu mmoja wa kweli, upatanisho wa mwana wake na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ni nuru ambayo kuanzia sasa imepitwa na wakati. Umesikia jamani?
Mm.
Nuru kama hiyo imepitwa na nini?
Na wakati.
Sasa tunaingia kwenye ngwe ya mwisho, kanisa la saa 11. Lazima tusonge mbele hatua moja zaidi. Asema baada ya kujifunza ujumbe wa Ufunuo 18 1 hadi 5.
Amina.
Ujumbe wa Ufunuo 18 1 hadi 5 ni kwamba tokeni Babeli enyi watu, na vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na tovuti ya Kardinali Joseph Ratzinger au Papa Benedict wa 16. Ushahidi unadhihirisha kuwa huwezi kuendelea kufanya makosa. Tovuti ya Kardinali Joseph Ratzinger ambayo ni www.apostolic.net/biblical studies/Matthew2819-Willis.htm pamoja na zingine kama za www.members.aol.com B R Briho Ek stroke REI stroke HTM ya Dr. Lekati anasema kwamba ukweli uko dhahiri, kwani ni chukizo kusema ati Yesu alitoa kanuni ya ubatizo ya utatu iliyotungwa katika baraza la Nicaea. Baraza la Nicaea ndiyo iliyotunga kanuni ya Utatu Mtakatifu na ndiyo iliyotunga vile vile ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema hivi huyo Joseph Ratzinger, mfumo wetu halali uliopo katika Mathayo 28:19, yaani wa utatu, kukiri imani, ulitokea wakati wa karne ya pili na ya tatu kufuatana na desturi ya ubatizo. Kadri ambavyo chanzo chake kinahusika, fungu hili la Mathayo 28:19 lilitoka katika mji wa Roma. Yaani fungu hili lilitoka katika mji wa Yaani walipoona kwamba sasa wameleta kanuni ya nini ya Nicaea ya Utatu Mtakatifu, ikabidi watafute na mahali kwenye maandiko ambapo watabadilisha ili kusudi waendane na kanuni ya imani walioitunga.
Roma.
Aidha, wakati udanganyifu unapowekwa wazi, fungu hili husomeka hivi. Yaani kama tungekuwa tunaliweka wazi, na hii nawapa homework. Anasema, linasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi katika jina langu na kuwafundisha kuyashika yote niliyo waamuru ninyi. Ndiyo maana mitume walibatizwa kwa jina la Yesu na hivyo kutimiza agizo lake. Angalia Matendo 2:38, 8:16, 10:48, 19:5. Yaani Yesu anatoa maagizo. Kama kweli alitoa maagizo, kama wanavyodai alitoa maagizo la Injili liko katika Mathayo 28:19. Kwa nini walioagizwa wasiende wakabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wanaenda kubatiza kwa jina la Yesu? Maana yake ni kwamba kuna hitilafu. Anasema Shem Tabu's Hebrew Math Gospel Matthew 28:9-20 iliyovumbuliwa karibuni inajulikana kwa umoja wa mitume. Pamoja na mashambulizi ya Ukatoliki wa Kirumi wa kuharibu maandiko yote, hii Injili ya Mathayo imehifadhiwa kwa namna ya pekee ambayo Mungu alipenda ihifadhiwe, na ndiyo maana imetufikia. Hii inathibitisha wazi kwamba Kanisa Katoliki kwa kukusudia limedanganya juu ya Mathayo 28:19, na Wakatoliki kwa ujumla wamedanganya ulimwengu. Kila mmoja aliyebatizwa kwa ubatizo huu wa uongo amekufa na kupotea bila wokovu, kudanganywa na Kanisa Katoliki. Laana hii kwa mamilioni ni hadaa ya kimafundisho kuu kabisa kuwekwa kwenye fikra ya mwanadamu. Kama wale walio katika utatu Hawaponyi roho zao kutoka katika upotofu huu na kubatizwa mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Wanakubali laana yao ya kutokuwa na wokovu katika ubatizo huo wa uongo. Hitimisho ni zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Matendo 17:30. Umesikia huko? Usije kasema mi baba alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Zamani za ujinga Mungu alijifanya kana kwamba haoni, bali sasa anawaagiza watu wote wafanye nini?
Haoni.
Watubu. Mwaka 1995 Dr. George Howard alitafsiri nakala ya Shem Tabu's Matthew Hebrew Gospel. Huu ni ushahidi wa wazi kabisa kuwa Utatu Mtakatifu uliingizwa kwa utapeli kwenye fungu hili. Umesikia hiyo? Ushahidi zaidi na tafakari. Nisikilize. Theology is the queen of all sciences.
Yes.
Hii narudia tena, theolojia ni malikia wa sayansi zote. Na nitaonyesha ni jinsi gani hawa wasomi wa theolojia walivyokula njama na Lucifer na mkewe kanisa Katoliki la Kirumi kudanganya dunia yote. Mathayo 28:19 kwa kweli ni fungu lenye kushakiwa sana. Moja ya sababu ya hali hii ni kwamba kuna pengo kubwa sana la wakati ambapo Mathayo aliandika Injili hii na miswada ya awali kabisa ya Kiyunani tuliyo nayo yenye maneno yanayopatikana katika Mathayo 28:19. Yaani miaka karibu 300 ipo kati yake. Kwa bahati mbaya, kanisa wakati wa muda wa kipindi hiki lilikuwa pia likiteleza kwa haraka kwenda gizani. Kanisa Katoliki liliendeleza sehemu kubwa ya theolojia yao muda wa wakati huu, na kwa ukaidi wa bidii lilikuwa katika ulazimishaji wa mafundisho haya. Kama ungethubutu kuwapinga, ungepewa jina kuwa mzushi na ungekabiliana na kukwepwa, kukaripiwa na hata kifo. Kuwa tu na miswada ikianzia wakati huu, yani karne ya tatu na ya nne, yani wakati ambapo kanisa Katoliki kwa udhabiti lilikuwa linajijenga lenyewe na imani zake kama mamlaka ya maandiko, ni shida dhahiri kabisa na kubwa sana. Ukurasa huu pekee ungeita kwa harakati tahadhari fulani katika ukubali wetu wa kila neno lililo katika nyaraka hizi. Ingekuwa vizuri kama tungekuwa na miswada ya zamani zaidi yenye kutegemewa zaidi ili kupata habari. Kwa bahati mbaya, kama FC Conby anavyotuarifu sisi, anasema katika mifumo hii ya kanuni ambayo ingekuwa hata inaelekea kulinda usomaji wa zamani zaidi iitwayo Sinaitic Syriac na mswada wa zamani sana wa Kilatini, kurasa zimetoweka zilizokuwa na mwisho wa Mathayo. Hiyo inapatikana katika Fred C. Conby in the Hibbert Journal, A Quarterly Review of Religion, Theology and Philosophy, Volume 1, Number 1, Oxford, Oktoba 1902, ukurasa wa 102 hadi 108. Unaweza ukaangalia pia the Eusebian Form of the Text of Matthew 18:19 katika jarida la Kijerumani ambapo mimi sijui Kijerumani, Volume 2, ukurasa 1901, ukurasa 275 hadi 288. Katika Shem Tables Hebrew Matthew ambayo inatumia mafungu ya Kiebrania yanayotangulia tarehe kabla ya mafungu ya Kiyunani tuliyo nayo, miswada hii ya Kiebrania ni ya kipindi cha Ante-Nicene ya tarehe kabla ya baraza la kwanza la Nicaea lililofanyika mwaka 325 baada ya kuzaliwa Kristo. Injili ya Mathayo iliandikwa kwa ajili ya Myahudi na yaelekea zaidi iliandikwa kwa Kiebrania. Waandishi wa Kiebrania walikuwa waangalifu zaidi, yani waangalifu kutotumia vijenzi visivyohusiana katika unukuzi wa miswada kuliko walivyokuwa waandishi wa Kiyunani. Kwa hiyo hii miswada ya Kiebrania inaonekana kuwa ya kutegemewa zaidi kuliko miswada ya Kiyunani. Kuna mwisho tofauti sana wa Mathayo 28:19 ambao husomeka hivi: nendeni mkawafundishe kufanya mambo yote ambayo nimewaamuru milele.
Huyu ni Dr. James D. Tabo, A Hebrew Gospel of Matthew, www.religiousstudies.uncc.edu. Anasema Eusebius katika mitajo angalau 18 ya Mathayo 28:19 daima aliandika katika njia hii: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi katika jina langu, mkiwafundisha kuyashika mambo yote ambayo nimewaagiza. Hiyo ni Koni B. Usomaji huu kwa hakika ungekuwa zaidi katika mapito ya kipengele cha Kristo katika Biblia. Yaani ni hili fungu la Mathayo 28:19 ambalo linaenda kinyume kabisa na Injili zingine tatu pamoja na Paulo na Matendo ya Mitume. Hasa wanauliza watu weight of evidences, uzito wa ushahidi. Ikiwa mashahidi watano wamefika wanashuhudia kwamba hili fungu limepotoshwa na wako kwenye uwiano, kwa nini uunge mkono Mathayo? Lazima uiwekee maswali. Ndio maana mi baada ya kupima weight of evidences za takriban karibu miaka 20 tunasema hapana, tunabatizwa kwa jina la nani? La Yesu. Na hakuna wasabato wowote Tanzania waliotoka na kwamba tunabatizwa kwa jina la nani?
Amina. Yesu.
Sasa watapingana watu na huu kweli, lakini nitakwambia kwamba ndiyo saa na imewadia.
Amina.
Huhitaji kwenda kwenye miswada ya zamani ili kuhitimisha kuwa fungu kama linavyosomeka katika Biblia nyingi sana halienei katika theolojia ya Biblia. Wala huhitaji kukubaliana na msimamo wangu kuhusiana na uungu ili kubaini kwamba fungu hili kwa dhahiri halienei katika mafundisho ya Biblia kuhusu ubatizo. Tafadhali zingatia kuwa sipendekezi kuwa Kristo hakutoa agizo kuu, isipokuwa tu kwamba maneno aliyotumia yanaelekea kuwa sio yale yanayopatikana katika tafsiri nyingi sana tulizo nazo za Mathayo 28:19. Ikiwa Kristo alitoa agizo la ubatizo, kwenda na kubatiza, basi ingeleta tu maana kwamba maneno yake yangekuwa katika uwiano pamoja na mafundisho ya Biblia yaliyobaki kuhusiana na ubatizo. Biblia kwa wazi hutuambia kuwa tunabatizwa katika jina la Yesu Kristo,
Amina.
sio katika jina la Baba au Roho Mtakatifu. Wagalatia 3:26, Warumi 6:3-4 anasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Amina.
Warumi 6:3-4. Wagalatia Paulo anasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kwa hiyo ili umvae Kristo lazima ubatizwe katika nani?
Amina. Kristo.
Katika jina la Kristo. Bila hivyo hapana. Matendo 22:16 anasema hivi: basi sasa unakawia nini? Simama ubatizwe ukaoshe dhambi zako ukilitia jina lake.
Amina.
Kiswahili cha zamani kinasema hivi, unangojea nini sasa? Amka ubatizwe na dhambi zako zikaoshwe kadiri unavyoliitia jina lake. Matendo 22:16. Hiyo ni tafsiri ya ISV. Matendo 10:48 anasema akaamuru ubatizo kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Amina.
Hutapata kama kuchepuka kwa aina yoyote kutoka katika hili isipokuwa kama lilivyorekodiwa katika Mathayo. Yaani maandiko yote yako na uwiano isipokuwa Mathayo 28:19. Kwa nini hivyo? Kama Yesu kwa dhahiri alisema mitume wangekuwa wanabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, basi kwa nini hatukuti hili likiwa linafanywa? Mitume wameenda kubatizwa kwa jina la Yesu, na maana walikuwa ni viziwi? Hapana. Kuna mkono wa mwanadamu, yani tunajidai tuna Torati, lakini wasomi walisha ibadilisha. Hili ni swali nyeti sana na linahitaji jibu nyeti na la moja kwa moja.
Amina.
Yesu asingekuwa ameamuru mitume kubatiza watu katika jina la Roho Mtakatifu, kwani kama tukibatizwa katika Roho Mtakatifu, ni hitaji gani lingekuwepo kubatizwa kwa Roho Mtakatifu? Yesu asingekuwa amewaambia mitume kuwabatiza watu katika Roho Mtakatifu kwa sababu tu huu sio ubatizo ambao mitume walitakiwa kuufanya. Kama Yesu asingekuwa amewaambia mitume wake kubatiza watu katika Roho Mtakatifu, basi inaelekea kabisa kwamba asingekuwa wala amewaambia kubatiza watu katika jina la Baba, hasa kwa msisitizo wake uliotolewa kwa kauli, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amina.
Yohana 14:6. Tunaambiwa kwamba Yesu ndiye mtu atakayetubatiza sisi kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu niwaambia ni mali ya nani?
Amina.
Ya Kristo, ni uzima wa Kristo. Tunabatizwa katika maji, ni ubatizo wa Yohana, lakini Kristo ndiyo mwenye uwezo wa kutubatiza na nini? Na Roho wake Mtakatifu. Yaani mimi unakuja unabatizwa kwa jina la Lucifer, eti nikupe suti yangu kajidai. Yaani hili vazi la nini? Vazi lake pamoja na fimbo yake ya utawala ni Roho Mtakatifu. Wewe unakuja unasema Baba nakuzika, Mwana nakuzika, na Roho Mtakatifu nakuzika.
Mm. Mm.
Eti akupe kipawa cha Roho Mtakatifu. Ngo, hata toka kupatie. Yaani wewe utafufuka na nani? Na Lucifer. Umebatizwa asubuhi, sijui umebatizwa au umezamishwa majini, jioni huko kwenye dangulo, huko kwenye kuanga. Anasema kwamba Yohana ndiye ule ubatizo tulio kwa nao ni ubatizo ambao ulikuwa unatuelekeza zaidi kwenye nini? Kwenye ubatizo tuliokuwa tunaupata ni ubatizo wa Yohana, lakini Kristo ndiye ambaye angeweza kufanya nini? Kutubatiza kwa jina la Yesu. Huyu Kristo ndiye angeweza kutubatiza kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Amina.
Sisi wengine wote tunabatiza kwa jina la Yesu, lakini mwenye uwezo wa kukupa Roho wake Mtakatifu kukubatiza kwa Roho ni Kristo peke yake.
Mm.
Na niwaambia wakati fulani kwamba ubatizo uko aina tatu: wa maji, tena maji mengi.
Mm. Mm.
Namba mbili, kisha ubatizo wa maji lazima ubatizwe na maji na ubatizo wa Roho. Baada ya ubatizo wa Roho lazima ubatizwe na nini?
Mm.
Mateso.
Ubatizo wa moto.
Na ndiyo maana anasema kwamba Yohana Mbatizaji alisema, mimi niliwabatiza kwa jina, niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Marko 1:8. Angalia pia Mathayo 3:11 na Luka 3:16. Huyo Yesu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Yohana 1:33. Unajua hilo?
Amina.
Kutokana kwamba huu kwa dhahiri ni ubatizo tofauti, ubatizo ambao tunazamishwa au kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, ubatizo ambao Kristo anatakiwa kuufanya, basi Yesu asingekuwa amewaambia mitume wake kuwabatiza watu katika jina la Roho Mtakatifu. Yaani lazima ubatizwe kwa jina la nani? La Yesu. Kama umejua kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, basi Yesu ndiye anachukua mamlaka ya kukufanya nini?
Mm.
Ya kukubatiza kwa Roho Mtakatifu. Yaani anakupatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Hakuna formula nyingine mbali na hiyo.
Amina.
Asema pindi tukifahamu Yesu ni nani na jinsi alivyotupatia wokovu, tunatakiwa kubatizwa katika yeye.
Amina.
Kisha yeye atatubatiza sisi kwa Roho wake Mtakatifu. Umesikia jamani?
Amina.
Ehe. Yaani tunabatizwa katika jina lake, jina la Yesu.
La Yesu.
Na yeye kwa sababu umemkiri kwamba yeye ndiyo njia na kweli na uzima, ndiye anachukua wajibu wa kufanya nini?
Mm.
Wa kukubatiza kwa Roho wake, kukufanya kuwa kiumbe kipya. Roho Mtakatifu wa Kristo ni zawadi ambayo tunaipokea wakati tunapomkubali na kubatizwa katika yeye. Katika Wagalatia 3:27 tunasoma, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Kumvaa Kristo ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, yaani kuacha dhambi.
Amina.
Kumvaa Kristo kwa njia ya kupokea Roho wake katika fikra zetu na moyo. Anakaa ndani yetu sisi kwa Roho anayetupatia sisi. Yohana wa kwanza 4:13 hufanya yote hii wazi kwa ukamilifu.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Amina.
Kwa hiyo utaratibu uliotolewa ni kujifunza kwa Yesu. Nisikilize kwa makini, eh? Unasikia? Kwa hiyo utaratibu uliotolewa ni kujifunza kwa Yesu, kubatizwa katika Kristo mbili, na kisha kupokea Roho wa Kristo. Unajifunza kwanza, alafu unabatizwa katika jina la nani?
La Yesu.
La Kristo. Halafu Kristo ndiye anafanya nini? Anakupa Roho wake. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Matendo 2:38. Huwezi kupata kipawa cha Roho Mtakatifu wakati uko dhambini. Unatubu, dhambi zinaondoka. Ukisha tubu basi unabatizwa kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Na ndiye anakupatia kipawa cha Roho Mtakatifu. Umekuwa kiumbe mpya, hutarudia tena kwenye pumbavu wako.
Dhambi.
Wakati ambapo kuna baadhi ya mambo ya pekee kwa utaratibu huu, angalia Matendo 10:47. Utaratibu wa kawaida uliotolewa ni toba, ubatizo na kumpokea Roho Mtakatifu. Yaani, na kuna sababu kwa utaratibu huu.
Amina.
Yaani toba, halafu ubatizo, halafu ndio unapewa Roho nani?
Mtakatifu.
Ehe, wengine unapozamishwa majini, hiyo ni hatua ya pili tu. Yaani kuzamishwa majini hiyo ni hatua moja tu. Unatakiwa ukisha toka humo utoke na kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani dunia igeuka kabisa, mambo yote uliyokuwa unayatamani yaonekane kuwa ni mavi kwako. Yesu aliagiza kwenda na kufundisha au kuwafanya wanafunzi mataifa yote. Kuwafundisha nini? Kuwafundisha wanafunzi wa nani? Tunatakiwa kuwafundisha watu juu ya Kristo ambaye katika jina lake kuna msamaha wa dhambi. Angalia Luka 24:47 na Matendo 2:38 na 10:43. Kwani hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12. Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Tunatakiwa kufundishwa, kujifunza kwamba tuko katika hali ya kupotea na kwamba kuna tumaini moja tu kwa ajili yetu sisi, yaani mwanadamu Yesu Kristo aliyejitoa mwenyewe kwa ajili yetu kusudi tusije tukafa, lakini tuwe na uzima wa milele. Lazima tuvutwe kuweka imani yetu katika mwana wa Mungu, na lazima tujifunze kumtegemea yeye kwa ajili ya nguvu ili kushinda na kuishi maisha mapya katika nguvu za Roho wake. Umesikia huko?
Amina.
Semeni tena amina kubwa.
Amina.
Lazima tutubu, yani kufa kwa nafsi na kufanya tangazo la hadhara juu ya toba hiyo na ya ukubali kwetu sisi wa Yesu Kristo kama Mwokozi wetu, Bwana na Mungu. Tangazo hilo la hadharani linafanya kupitia utaratibu wa ubatizo ambamo inaashiriwa ukubali wetu wa Kristo na kafara yake, mauti yetu kwa nafsi na ufufuo wetu kwenda utu mpya katika Kristo, yani maisha yaliyotiwa nguvu na Roho ya Kristo.
Amina.
Paulo alieleza kwa wazi sana Galatia 2:20, nimesulubishwa na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Amina.
Ubatizo ni kitu cha lazima sana kwa wale wote ambao kiakili na kimwili wana uwezo wa kufanya tangazo la hadhara kama hilo, kwani kulikataa ni kumkana Kristo na kutokuwa na sehemu ndani yake. Kukataa tangazo kama hilo ni kukataa au kukanusha bei ya milele iliyolipwa na Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Na Paulo anasema, na sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Waebrania 2:3. Kukataa wokovu kwa dhahiri ni tangazo la hadhara ndani yake, yaani kwamba hatukubali mauti ya Kristo kwa niaba yetu na kwamba hatumkubali kama Bwana na Mwokozi.
Umesikia hapo? Kukataa kutubu, yani kufa katika nafsi, na kubatizwa, yani kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuliwa katika maisha mapya katika Kristo, ni kubaki katika mwili au katika dhambi zetu. Na Biblia inatuambia kwamba kufanya hivi ni kubaki mfu katika dhamiri. Paulo anatuambia kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Amina.
Warumi 8:6 mstari wa 10. Biblia iko wazi sana juu ya ukweli kwamba wokovu ni kupitia kwa Yesu Kristo pekee. Hakuna yeyote anayetakiwa kuchanganywa juu ya hili. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Hii ndiyo dhamira nzima ya Biblia, kituo. Pindi tukitambua hili, tunatakiwa kuonesha ukubali wetu kwake kwa kubatizwa katika yeye. Hii ndiyo maana ninaamini kwamba Yesu hakuwaagiza mitume wake kubatiza wafuasi wapya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Aliwaelekeza kubatiza watu katika jina lake, jina tu chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12.
Amina.
Mnasikia ninyi wana utatu? Kazaneni na utatu wenu kama mtapata hata nguvu ya kushinda dhambi moja. Tunahitaji kubatizwa katika jina la Yesu na sio katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati tunapobatizwa katika jina la mara tatu, tunabatizwa katika dhana potofu, tunabatizwa katika imani ya uongo juu ya Mungu, juu ya Yesu Kristo na juu ya Roho Mtakatifu na juu ya mpango wa wokovu. Nimekuwa nafundisha mpango wa wokovu, yaani kafara. Ninachokisema sio kufuru wala sio uzushi. Mimi sipunguzi thamani au nafsi za Baba au Roho Mtakatifu katika njia yoyote, wala sipendekezi kwamba Baba na Roho Mtakatifu wafanye sehemu muhimu katika wokovu wetu. Ninasema tu kwamba kufanya kile ambacho Bwana ameamuru na katika njia ambayo Mungu ameiteua ndicho kile ambacho sisi kama Wakristo tunatakiwa kuwa tunafanya.
Amina.
Wakati tunapobatizwa katika jina la mara tatu, hata kwa kutojua, nasikia? Yaani mlibatizwa bila nini? Kujua. Tunabatizwa katika mapokeo ya wanadamu na sio neno la Mungu. Kama mlibatizwa katika mapokeo ya mwanadamu, hayatamfanya Mungu akupe nguvu ya kushinda dhambi. Yesu alisema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Marko sura ya 7 mstari wa 7 na Mathayo 15 mstari wa 9. Sitaki ibada yangu au huduma yangu kwa Bwana wangu na Mwokozi Yesu Kristo kuwa bure. Je, wewe unayenisikiliza? Ninaamini kwamba moja ya sababu tumepokea Roho Mtakatifu kidogo sana ni kwa sababu hatujapata kamwe kubatizwa katika Yesu Kristo kweli. Tungekuwa tunajua kafara vizuri na kujua Kristo alichokifanya, tungebatizwa katika jina lake. Maana Ellen G. White anasema kwamba ubinadamu wa Yesu Kristo ni kila kitu kwetu. Yeye ni mdhamini wetu na yeye ni kielelezo chetu. Kama alishinda, tukipata hiyo nguvu yake, Roho Mtakatifu aliyemtumia kushinda, na sisi vile vile tutashinda. Lakini hiyo nguvu ndiyo tunaikataa, tunabadilishwa katika mapokeo ya wanadamu. Hiyo ina maana ya kusema kuwa hatujawahi kuwa na dhana ya wazi juu ya yeye ni nani au amefanya nini ili kufanya wokovu upatikane kwetu sisi. Yaani watu hawajui kafara ya Kristo aliyoifanya. Mngalijua kafara ya Kristo aliyoifanya kule mbinguni, kwenye hema ya mbinguni, kwenye madhabahu ile, kutoa uzima wake kwa ajili ya kuturithisha sisi, tungefuata taratibu zinazotakiwa.
Wasingekuwepo waovu, wazinzi, wasema uongo, watu wote wangefuata taratibu zile zile. Na ubatizo maana yake unapobatizwa unazaliwa mara ya pili kikweli kweli, kutotenda dhambi.
Amina.
Sipendekezi kwamba kuna aina fulani ya uchawi katika mtindo wa ubatizo wetu. Hakuna uchawi katika kubatizwa kwa kuzamishwa. Nasikia?
Mm.
Kuzamishwa kule hakuna shida. Kwa hata kutaja kwa jina Yesu hakuna shida, hata wa Jumapili wengine wanabatizwa kwa jina la Yesu, lakini nguvu, there is power in the blood. Kuna nguvu katika nini? Damu.
Katika damu.
Nachotaka ujue kafara ya pale mbinguni na pale msalabani vizuri, hiyo ndiyo itakayokuwezesha kushinda dhambi. Bila kuijua sio rahisi. Anasema lakini huu ndio mtindo tu wa ubatizo ambao unadhihirisha ufahamu wetu wa manufaa ya utaratibu huu. Tunaweza kubatizwa kwa kuzamishwa na bado tusiwe tumebatizwa katika Kristo.
Mm.
Hakuna chochote cha uchawi juu ya mtindo, lakini mtindo ni muhimu kwa sababu unadhihirisha ufahamu wetu wa manufaa ya tendo na unadhihirisha ahadi yetu ili kufanya mambo kama Mungu anavyopanga, kama inavyopingana na jinsi ambavyo tunaweza kuwa tumefundishwa au tungependa kufanya mambo wenyewe. Tunapendekeza kwamba mtindo wa ubatizo wetu ndio kile kinachoonyesha ufahamu wetu juu ya na ahadi zetu kwa mapenzi ya Mungu na hiari yetu kudhihirisha ufahamu huo wa na ahadi katika njia ambayo ameipanga. Yani ahadi, ufahamu, yani ukifahamu kafara ya Kristo ndio utaiendea nini?
Mm.
Kafara, utaendea ubatizo kwa uchaji. Na hata hii meza ya Bwana, mimi nasema Wasabato wengi, tungesema karibu wote wanakula nini?
Amina.
Ekaristi Takatifu hiyo Jumamosi. Maana meza ya Bwana wafanye nini? Yaani ile dhana ikibadilika katika kichwa, ndio Mungu anakupatia utambuzi wa hali ya juu, ufahamu wa hali ya juu, kujitenga na uovu. Anasema mpaka kwa akili tukifahamu mapenzi ya Mungu katika mwanadamu Yesu Kristo, hatutakuwa kama tumejiandaa kwa ukamilifu kushiriki Roho Mtakatifu. Yaani kama hujui mpango wa Mungu, hutatoka uelewe hiki kitu. Lazima ujue mpango wa Mungu. Ndio maana mimi naita haya masomo ya kafara ya nani? Ya Kristo.
Mm.
Na yani I approach them from different angles. Najaribu leo nilianzia hapa nilete hivi, kesho nilete hivi, kesho kutwa hivi, angalau uweze kufahamu. Na mimi masomo yangu sidhani kwamba nitapumzika. Wewe chukua kinachokufaa, siku ukichoka unakuja unachukua. Mimi kila siku nitakuwa naongeza tu. Kwa sababu gani? Sijui mahitaji ya watu wanaonisikiliza au wanaonitazama.
Amina.
Kuna wengine anahitaji kufanya nini? Asema ufalme wa Mungu tangu enzi za Yohana unafanya nini? Unapiganiwa. Ni wale wenye mabavu ndio wanaoteka.
Mm. Mm.
Wengine akishaona haya masomo anataka, yani anaona hata masaa 24 hayatoshi, anataka afuatilie kwa undani. Msimamo wa kanisa la mitume katika kubatiza.
Mm.
Napenda kusema kwamba ni Mathayo peke yake ndiye anayekinzana na mitume na Injili zote tatu. Tungekuwa tunafikisha mahakamani, na mimi labda siku hiyo ndio hakimu.
Mm.
Injili zote tatu, Matendo ya Mitume, Paulo wanasema kwa jina la Yesu, alafu Paulo anatoka anasema nani, Mathayo anatoka anasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anasema nyamaza, kwa sababu mashahidi zaidi ya watano wamesema kwamba ubatizo ni kwa jina la nani?
Na Yesu.
Na let us take kanuni ya mila kwamba weight of evidence, uzito wa nini? Wa ushahidi. Mashahidi zaidi ya watano wanasema kwa jina la ni Mathayo peke yake.
Yesu.
Kwa hiyo lazima, ndio maana ili fungu la Mathayo 28:19 ni fungu la kushakiwa. Na nipende kusema kwamba kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu, kama tulivyosoma kwamba Eliya anavirejesha vyote.
Vyote.
Umesikia? Eliya anavirejesha vyote.
Vyote.
Hata pale palipokuwa pamenajisiwa, ambapo palikuwa hapatambuliki, tunaondoa vyote. Na ndio maana the 11th hour movement, mchakato wa saa 11, ubatizo ni kwa jina la nani? La Yesu.
Amina.
Mnasikia jamani?
Amina.
Wewe kama unasema wewe nilibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wala hatukuamini. Asema kulingana na Luka ambaye aliandika Injili yake na kitabu cha Matendo, mitume Petro na Paulo walibatizwa waongofu katika jina la Yesu pekee.
Matendo 2:38, 8:16, 19 mstari wa 5 ni ushahidi kwamba hii nyingine ya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni usanii wa Lusifa tu. Tayari jamani, na mwizi amejitambulisha. Tunajua Joseph Ratzinger, Papa Benedict wa 16 anasema hii na hii, yani hii kanuni ilitoka katika mji wa Nicaea.
Mm.
Jamani, yaliwahi kutokea miaka ya nyuma, yametokea sasa hivi ili kufanya nini? Kutuondolea blanketi kwenye macho, tuanze kurejea kwenye nini? Matengenezo kamili. Anasema Matendo 2:38 anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mm.
Umesikia jamani?
Ndio.
Kumbuka kwamba baada ya muumini kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, basi na hapo ndipo muumini angepokea zawadi ya Roho Sasa Kristo akupeje zawadi ya Roho Mtakatifu wakati umebatizwa katika majina ambayo hajayaamuru?
Mtakatifu.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba yangu ila kwa wewe. Unabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mm.
Unataka akupe kipawa cha Roho Mtakatifu ng'o? Nini maana ya ubatizo? Ubatizo ni mazishi.
Mm.
Mazishi ya nini? Ya utu wa zamani. Tunazikwa pamoja na nani? Na Kristo.
Na Kristo.
Tunafufuka naye katika utukufu wake. Sasa wewe kwa makufuru unafika na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, maana yake kwamba Baba na kuzika na Mwana na kuzika.
Mm. Mm.
Sawa, Mwana ni halali azikwe, na Roho Mtakatifu na kuzikwa.
Sawa.
Unafufuka na nani? Na Lusifa. Umesikia huko?
Mm.
Unafufuka na Lusifa.
Lucifer.
Ndio maana watu hawakomi kutenda dhambi. Kwa nini? Wamechukua kanuni ya kishetani. Ndio maana nasema ubatizo wa nani? Wa shetani. Wanadhani kwamba watashinda dhambi. Ng'o ng'o, haitatoka ushinde. Aya, anasema Mtume Luka alieleza zaidi, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Matendo 19:5. Tena Luka alieleza kwamba wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu, kwa jina lake eh?
Yesu.
Wamebatizwa tu, sio kwa zaidi, wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Mm. Yesu.
Matendo 8:16b. Haya, tuje kwa mwanatheolojia mkubwa, kauli ya Dr. Adam Clarke juu ya ubatizo katika jina la Yesu pekee. Anasema, lakini hili siwezi kama kuliamini kwamba Mathayo 28:19 inaunga mkono fundisho la Utatu Mtakatifu. Siwezi kusaidia hiyo. Hutasulibishwa na mimi kwa kutofautiana kutoka kwa maoni yangu. Dr. Adam Clarke, mwana utatu anayejulikana sana, alieleza, siwezi kwenda kukushambulia wewe, ni lazima nibaki na kile ninachokiamini kuwa maana ya maandiko. Baada ya kauli hii, Dr. Adam Clarke alinukuu Matendo 2:38, 8:16 na 19:5 kuonyesha kwamba Wakristo wa Agano Jipya walibatizwa katika jina la Yesu Kristo pekee. Haya maandiko matatu kwa wazi yanafunua kwamba kama muumini anabatizwa katika jina la Yesu Kristo pekee, muumini huyo ataokolewa, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Matendo 4:12. Nisikia hapo jamani?
Amina.
Hata huyu mtu ambaye ni mwana utatu anaabudu Jumapili amesema hapana, ubatizo ni kwa jina la nani?
La Yesu.
Nataka kumalizia hii sehemu ya mwisho mwisho, Mathayo 28:19 kulingana na maandishi ya Eusebius. Lazima uulize hili fungu liliingia ingiaje? Kuna mafungu takriban zaidi ya 100 ambayo mkono wa nini wa wanathiolojia umefanya nini? Umefanya kazi.
Mm.
Kulingana na FC Quoibiy katika Hibbert Journal ya mwaka 1902 kurasa 105, anasema Eusebius anataja fungu hili tena na tena katika kazi zake zilizoandikwa kati ya miaka 300 na 336 zinazopatikana katika ufafanuzi wake mrefu juu ya Zaburi, Isaya, Injili yake ya Udhihirisho na kazi zake alizozipenda. Katika historia yake inayojulikana ya kanisa na katika maandishi ya wasifu wa mtawala Konstantini ametaja mara 18 Mathayo 28:19 na daima katika maneno yafuatayo: Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi katika jina langu na kuwafundisha kuyashika yote niliyo waamuru ninyi.
Amina.
Kwa ufafanuzi wake aliyoupenda, Eusebius anaeleza fungu hili ifuatavyo: kwa sababu hakuwaamuru kuwafanya mataifa yote wanafunzi tu na bila utambulisho, lakini pamoja na nyongeza muhimu katika jina lake, kwani heshima kubwa iliambatanishwa na jina kiasi kwamba mtume anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Ilikuwa ni sahihi kwa hiyo kwamba asisitize heshima ya uwezo ulio katika jina lake, lakini uliofichika kutoka kwa wengi. Na kwa hiyo anasema kwa mitume wake, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi katika jina langu.
Amina.
Quonibi anaendelea, iko wazi kwamba hili lilikuwa fungu alilolipata Eusebius katika kanuni ya maandishi ya zamani sana iliyokusanya miaka 50 hadi 150 kabla ya kuzaliwa kwake na watangulizi wake wakuu. Juu ya mfumo mwingine wao wote wa fungu alilokuwa hajawahi bado kusikia na hakujua lolote mpaka alipokuwa ametembelea Konstantinopo na kuhudhuria baraza la Nicaea. Kisha katika kazi mbili zenye utatanishi zilizoandikwa katika miaka yake ya uzeeni kabisa na kupewa kichwa moja Against Marcellus of Ancyra na nyingine About the Theology of the Church, alitumia usomaji wa kawaida. Andiko moja jingine la kwake pia linaloitwa barua iliyoandikwa baada ya baraza la Nicaea, lilikuwa juu ya baraza takatifu la Kaisaria. Napenda kuhitimisha hapo, tutaendelea na hili somo kesho.
Mm.
Yeremia 8:8. Nasikia anachowaletea.
Mm.
Mwasemaje sisi tuna akili, eh? Mnasema sisi tuna akili.
Akili.
Na Torati, si ndio? Na Torati ya Bwana, yani Biblia na roho ya unabii tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Uongo.
Yani the religious elite, wasomi wa theolojia, viongozi wa dini wameenda wakaweka mafungu mengine ambayo hawakutakiwa kuyaongeza, na roho ya unabii wameenda wakaiharibu. Ili kufanya nini? Waliajiriwa na shetani bila kujua, ili kuwapeleka wengi wapi? Motoni. Saa tulio nayo, eh? Mathayo 17:11 anasema, naye akajibu akaambia, kweli Eliya, niwaambia Eliya lazima aje, si ndio?
Mm.
Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ikiwa ni pamoja na ubatizo kwa jina la Yesu.
Kwanza. Mm. Ubatizo kwa jina la Yesu.
Umesikia huko?
Amina.
Haya, Yohana 16:13. Kumbuka Eliya anakuja katika nini? Roho, na kufanya na agano, kumalizia agano lake alikuwa amelianzisha wapi? Kwenye mlima Karmeli. Anasema lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yohana 16:13. Maana yake ni kwamba hapa tulipo kuna mambo mengine yatakuja tu kwa njia ya Roho, na naambieni Eliya anapokuja tena, anapoviweka vitu vyote wazi, tunarejea Efeso. Hata hiyo congregation, tutakuwa na congregational polity, ile hierarchy limsonge la madaraka la Roma lote halitatumika tena kwa kanisa la saa 11.
Amina.
Kanisa la saa 11 hakuna bosi, eti sijui mimi ni president, sijui mimi ni papa, hakuna. Ninyi nyote ni ndugu.
Amina.
Asema lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Warumi 8:9. Mitume walifundisha kuwa ni kupitia tu ukubali wetu wa Kristo ulioelezwa katika ubatizo wetu ndipo Roho wake anatolewa kwetu sisi. Na anasema tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Na mimi naambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Matendo 2:38. Biblia hueleza kwamba Kristo ni yeye anayewafariji. Isaya 51 mstari wa 12. Na mjumbe wa Mungu amedhihirisha kwa wazi kwamba mfariji, yaani Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, sio mwingine zaidi ya Kristo. Kristo alikuwa Roho wa kweli. Southern Watchman, Oktoba 25, 1898. Yeye ni mfariji. Review and Herald, Januari 27, 1903. Hata anatuambia sisi kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Review and Herald, Mei 19, 1904, ambao umetolewa kwetu sisi kusudi tuweze kuwa washirika wa asili yake ya uungu.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904. Hivyo ubatizo ni katika jina la Yesu pekee. Kama ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, basi padri au mchungaji alikutapeli kwa kukuzika pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na ulipofufuka ulipata kipawa cha roho wa Lusifa au Shetani, na ndio maana uita ubatizo wa nani? Kwa jina la Shetani. Na ndiyo maana kwako kuua, kuiba, ufisadi, uzinzi, uongo, kuvaa vinguo vifupi au vimini ni dini yako. Hakuna badiliko lolote. Waambieni wote wenye tabia kama hizo kuwa wasipotubu na kubatizwa katika jina la Yesu ili wapate kipawa cha Roho Mtakatifu, wataangamia katika dhambi zao. Haijalishi ni mchungaji au padri, waziri mkuu au rais, polisi au mkuu wa mkoa, limbukeni au tajiri. Zamani zile Mungu alijifanya haoni, bali sasa awaambia wote watubu.
Amina.
Isaya 56 mstari wa 10 wa kwanza anasema, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Jumba wa Mungu anasema kwamba tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Hata napoletwa kwamba ubatizo kwa jina la Yesu, wengine wana hasira na mimi, lakini ndivyo hali ilivyo. Tunarejea Efeso, kanisa hili linarejea kama ilivyokuwa karne za kwanza, karne ya kwanza, yani miaka 100, kwamba tunarejeza kweli zote kama zilivyo.
Amina.
Bi harusi hawezi kutoa Injili, maana anasema farasi mweupe na aliyempanda na nini anauta, akatoka ali akishinda apate kushinda. Utashindaje wakati una Injili ambayo ina mapokeo, na mapokeo mojawapo ni ubatizo? Anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Hata sasa mashujaa ni Yaani ukitaka wewe batizo kwa jina la Yesu uone kibarua kinaota miguu, mkako anakuchapa viboko.
wachache.
Haya, yaani hata mtumishi wako house girl atakumwagia maji. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Tangu wakati wa nabii wangekuwa wamekataa utatu tangu mwanzoni, wakakataa wakasonga mbele. Huenda kubatizwa kwa jina la Yesu ungekuwa umefanyika miaka 1888, na Ellen G. White anasema kama wangekuwa watii hata 1900 isingewakuta wapi duniani, lakini mpaka leo ni takriban zaidi ya miaka 50 kanisa limetangatanga wapi? Jangwani. Kitabu hiki ni shilingi 5,000. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka. Ndio tulitegemea kwamba wataenda kufunga goli, sasa wamedorora, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, pamoja na wale wanaotaka ubatizo, ninyi mnaojitoa kwa ajili ya ubatizo, nipigieni simu, mko wapi? Yaani nimeanza kuleta hizi mada za kafara ili nimalizie na nini na ubatizo. Aliye tayari kwa ajili ya ubatizo nipigie simu. Yule anayetaka ubatizo kwa jina la Yesu, ikiwa umeshurutisha kwamba ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni ushetani mtupu, niambie uko wapi ili ukabatizwe kwa jina la Yesu upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Naomba unisomee namba za simu.
Naam, namba za simu ndugu mtazamaji, kwa wale watakaohitaji ubatizo au kwa wale watakaohitaji vitabu ili kusoma zaidi, utatupigia namba za simu hizo zinazoonekana kwenye skrini yako. Namba ya kwanza ambayo ni ya Vodacom ni 0758 438 735. Namba ya Airtel ni 0789 164 774 na namba ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka sura ya 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Naomba mwenyekiti wangu nitajie namba za akaunti, jina la akaunti pamoja na mitandao ya kipesa ambapo yule aliyeguswa anaweza kujitoa kutoa zaka yake na sadaka yake na kutuletea.
Amina. Zaka na sadaka zinahitajika kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye utajitaji kuungana nasi katika kutangaza ujumbe huu kote ulimwenguni, utasapoti kwa pesa yako au kitu chochote. Namba ya akaunti ni 0150724374 700 na jina litakalotokea ni SDRR. Lakini kwa wale watakaopenda kutumia simu, M-Pesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, na kushukuru kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ambalo ni somo namba 38A lililokuwa nazungumzia ubatizo kwa jina la Yesu au kwa jina la Shetani. Nikukaribishe tena katika kipindi kitakachokujia hivi punde cha namba 38B ambao tutakuwa tunaendelea na kuchambua ubatizo wa kweli. Napende tu kusema kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, nanyi mtapata ondoleo la dhambi zenu na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ni katika Matendo 2:38. Dr. Paul pia karibu kwa wakati mwingine tutakapokuwa tukiendelea na masomo haya ya ubatizo. Basi tunapomaliza tumshukuru Mungu pia. Tupige magoti kwa wale wenye nafasi, tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante kwa wasaa huu ambapo umetuonyesha ubatizo wa kweli. Tunaomba utusamee tulipotapeliwa, kwani tulikuwa hatujui. Tunaomba utusaidie sasa, baada ya kutambua mambo haya makuu, tunaomba utupe ujasiri wa kufuata ubatizo wako wa kweli, ili tupate kipawa cha Roho Mtakatifu na tuweze kushinda dhambi. Msaidie mtazamaji wetu anapoendelea kupiga hatua, muongoze, uwe naye. Lakini zaidi ya yote, tunaomba utuandae kwa ajili ya umilele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amin.
Tumeitwa wote tutengeneze Ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.